Usiye vijana wanaopenda kuoa, punguzeni haraka. Alafu wanawake wazuri hawaishi, wanawake wazuri hawaishi kama vile ambavyo vijana wazuri hawaishi. Usiende kaoa kwa sababu mbona Sadamu kaoa na mimi nikaoe. Jipange kwanza. Unaweza ukasema nyuma yangu yuko kaka, siku ya kuoa na kakako akakaa pembeni, baba ne mimi mwenyewe nina ya kwangu hapa, hebu endelea. Alafu ukajikuta wewe na mke wako mmegawana masinia ya kuuza maandazi barabarani, ukakosa subira na mwanamke akakosa subira, mimi sijazoea maisha ya tabu, akarudi kwao, ukajikuta kwamba ndoa inaharibika. Lakini pia vile vile oweni na mjitahidi kuwa wavumilivu kuishi na wanawake. Wanawake wa zama hizi wanahitaji uvumilivu wa hali ya juu mno, si wadogo wala si wakubwa. Alafu usijidanganye kwamba nikioa mwanamke mkubwa mkubwa ana akili. Wote wana akili moja, hakuna mkubwa wala hakuna mdogo. Naomba muelewe hili jambo, msidanganyike. Hata haya majuba pia usidanganyike na majuba haya, yamefunika mengi, yamefunika mengi. Sasa nataka mwanamke kavaa juba. Mwanamke ana dini, fuatilia vizuri, simamia vizuri, na wewe ukaisimamie hiyo dini ambayo ni ndogo, wewe ukaikuze, ukaikuze na uisimamie.